Messenger Angel with a Rhapsody. We keep breaking barriers, setting new standards with the Messenger Angel.
Leo ni Agosti 22, 2025. Ni siku nyingine mpya ambayo kwa neema ya Mungu Baba aliye hai tunaipokea kwa shukrani. Ni yangu matumaini umeamka salama, na pengine kama kwako tayari ni mchana umeshinda salama, au pengine kwako ni usiku sasa, bila shaka ulikuwa na siku njema. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris. Ni maarufu kama Rhapsody of Realities ama Rhapsody ya uhakika. Hii ni sauti ya Rhapsody na kuletea tafakari ya neno la Mungu kwa njia ya sauti. Inawezekana ukawa unaendesha gari ama kuna shughuli zingine, lakini masikio yako yameelekezwa kwenye kusikia. Siku hizi wanasema ni dunia ya haraka, dunia ambayo unafanya shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Lakini kwa wakati huu tunapotafakari neno la Mungu, ni azime dakika zako kama 7, 10 hivi au kati ya 5 hadi 8 hivi tuweze kutafakari neno la Mungu pamoja. Ujumbe wetu leo unasema kuielewa roho ya mwanadamu. Kuielewa roho ya mwanadamu. Neno letu la msingi liko katika waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 23 ambao unasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mchungaji Chris anafafanua tafakari ya leo kwa kusema, mara nyingi baadhi ya watu hutumia usemi mchakato wa ufahamu wa ndani unaotokea bila mwenyewe kutambua, wanapokuwa wakimaanisha roho ya mwanadamu. Lakini kwa wale wanaofikiria kuhusu filosofia ya dhana za chanzo cha uhai, maisha, asili, muda na anga za mbali, metafizikia, wanakwenda mbali zaidi kuona kuna cha zaidi ya ufahamu wa ndani tu. Badala yake inamaanisha kuna upande mwingine kabisa wa asili ya mwanadamu ambao haujawahi kugunduliwa au usioweza kuchunguzika. Ukweli ni kwamba unapojaribu kuchambua maelezo yao juu ya hali ya ufahamu wa ndani, kiuhalisia wanachomaanisha ni roho ya mwanadamu. Kwa mfano, katika waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 16, Paulo anautaja kama utu wa ndani. Neno hilo linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza anautaja kuwa ni utu wa moyoni usioonekana. Ukiangalia ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 anasema, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Wale wasio na ufahamu sahihi wa asili ya kweli ya mtu hurejea roho ya mwanadamu kama ufahamu wa ndani au mtima. Biblia haizungumzii kuhusiana na ufahamu wa ndani. Badala yake inafichua asili tatu za mwanadamu: roho, nafsi na mwili. Unaposoma maandiko utaona kwamba kwa upande mmoja roho na nafsi vinatumika kama kisawe, yani kama kitu kile kile, yakimaanisha mtu wa ndani, mtu asiyeonekana, aliyefichwa ndani ya pazia la mwili. Hata hivyo, kwa maana iliyo kamili zaidi, maneno roho na nafsi ni tofauti. Roho inazungumzia mtu halisi wa ndani, wakati nafsi ni chombo cha roho. Nafsi kwa roho ni sawa na jinsi ubongo ulivyo kwa mwili.
Roho ya mwanadamu huutambua na kujihusisha na ulimwengu kupitia nafsi yake. Nafsi ndio hubeba hisia za kiroho za yule mtu wa ndani na kumwezesha kuhusiana na uhalisia wa kiroho na wa ulimwengu wa kimwili. Kimsingi, roho ya mwanadamu ndio kiini cha utu wako. Huyo ndiwe wewe halisi. Ndipo mahali unapoishi na ndipo mahali anapoishi Mungu. Nitarejea mstari huo. Anasema, kimsingi roho ya mwanadamu ndio kiini cha utu wako. Huyo ndiwe wewe halisi. Ndipo mahali anapoishi Mungu. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa kuwa nimeelewa asili yangu ya kweli katika Kristo. Roho yangu i hai kwako, na kupitia nafsi yangu ninadhihirisha uhalisia wa maisha yako ya kiungu ndani yangu. Ninatembea katika ufahamu wa asili yangu ya kiungu, nikitimiza kusudi lako juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, amina. Masomo zaidi basi katika somo la leo tunayapata kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27, pia Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, kadhalika kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8. Naam, kama ilivyo ada, kwa neema yake Mungu Baba tunapata kujifunza zaidi kuhusu sisi tulivyo na uhusiano wetu na Mungu. Biblia inatuambia kuhusu jinsi tulivyo, na pengine wewe mwenyewe utakuwa umejifikiria, umeangalia na kuona kwamba uhai wa mtu uko katika roho. Maanake huyo mtu ni uhalisia wake ni huyo roho. Hiyo roho ikirudi kwake aliyeiumba, hapa duniani kunabakia mwili, na mara nyingi tunasema mwili wa marehemu, kwa sababu huyo mtu keshaenda, hayuko tena. Na nafsi ndiko kunakotunzwa hisia, na ndio kiunganishi kati ya roho na kiunganishi kati ya mwili, kwa sababu mwili unaunganika na nafsi yako, na kadhalika nafsi yako pia inaunganika na roho. Sasa vitu viwili, inawezekana kama roho yako haiko hai, mwili wako unakuwa hai. Kwa hiyo nafsi yako inakuwa inasikiliza zaidi kwenye mwili wako. Kwa sababu mwili unaweza ukasema unaumwa, mwili unaweza ukasema umechoka, mwili unaweza ukawa na tamaa zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwili ukiwa una sauti, nafsi inasikiliza mwili. Lakini roho ikiwa ina nguvu na sauti, nafsi inasikiliza roho. Kwa hiyo roho anaposema tunataka kuomba sasa, tunataka kwenda kanisani, tunataka kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo nafsi inasikiliza roho, alafu mwili unafuata. Ni elimu ya ndani zaidi. Ukiangalia kwenye metafizikia kuna vitu vingi vinazungumzwa huko, na wale ambao wamesoma metaphysics wanaweza kuelewa. Lakini katika Biblia tuna sehemu tatu. Mwanadamu halisi ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili, na hiyo ndio inamfanya ahusiane na mambo ya dunia hii. Kwa mfano, anaweza kutazama, anaweza kuzungumza, anaweza kuhisi, kuonja na vitu kama hivyo. Na ukifuatilia sana utakumbuka kwamba tuna Mungu Baba, tuna Mungu Roho, tuna Mungu Roho Mtakatifu katika utatu huo. Hiyo ndio asili. Roho yako inahusiana na Mungu kwa sababu hiyo roho ndio wewe, unaishi kwenye huo mwili. Usikilize tena ujumbe huu kadhalika mara kadhaa ili uweze kuuelewa, kwa sababu unakuhusu vizuri sana, na ukijielewa hasa wewe ni nani, itakusaidia jinsi unavyoendesha mambo yako ukishirikiana na Roho Mtakatifu. Naam, bila shaka ujumbe huu umekupa kitu kipya. Usikilize tena na tena, alafu washirikishe na watu wengine. Na kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, huu ndio wakati. Kwa sababu gani? Mwili usikudanganye. Mwili una nafasi yake duniani hapa. Baada ya muda fulani unarudi mavumbini. Lakini roho yako haifi. Roho yako inaishi milele. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ameweka umilele ndani ya roho ya mwanadamu.
Kwa hiyo cha msingi hapa ni kufanya roho yako iwe hai. Na unaifanyaje kuwa hai? Yesu alisema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Na maana kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kuokoka, ni kumkubali Yesu Kristo. Sasa nisikuache bila kukupa nafasi ya wewe kumpa Bwana Yesu maisha yako. Na sema maneno haya baada yangu. O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na ninakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi rohoni mwangu. Sasa hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Karibu katika familia ya Mungu. Kama umesema sala hii, Mungu Baba aliye hai amekusikia. Kama una maswali, una jambo unataka kulifahamu, usisite kuwasiliana nasi kwa nambari hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.